Mheshimiwa Ndugai ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa bunge litaingia kazini katika kuchunguza mradi huo na kutoa majibu.
Na mambo mengine, mradi wa Liganga Mchuchuma, tuseme tu sisi kama bunge, kwa kweli binafsi, yani, kama bunge tumechoka kusikia habari ya Liganga Mchuchuma. Kwa hiyo tungeishauri serikali, tuna miezi mitatu, mwezi huu Novemba, Disemba yote, Januari yote, kabla ya bunge la Februari. Tunadhani miezi mitatu ni mingi. Kama itafika Februari bunge lijalo, serikali haisemi chochote cha maana kuhusu Liganga Mchuchuma, sasa wakati huo sisi tutachukua hilo jukumu. Tutaunda tume teule ili tulivae wenyewe, kwa sababu ni miaka mingi over the years tunaomba bungeni, jamani, Liganga Mchuchuma, over the years. Sasa imefika mahali ambapo sasa ni wajibu wa wananchi wenyewe na wawakilishi wa wananchi ni hawa. Nadhani tuende hivyo. Serikali mjitahidi, tuna miezi mitatu, miezi mitatu ni muda mrefu sana. Tufike mahali ambapo sasa tutakuja bungeni, ama tuseme kitu kinachoeleweka, ama sasa bunge liunde tume teule, alafu tutakuja na ripoti bungeni na wananchi wa Tanzania wataelewa kuhusu nini habari ya Liganga Mchuchuma. Tunaomba sana serikali, jambo hili ni mradi wa mkakati, ni mradi mkubwa, ni mradi unaweza kusaidia ku revamp economy yetu kwa kiasi kikubwa. Mmesema wabunge mara nyingi. Sasa lazima tuvuke hapo kwenye Liganga Mchuchuma. Tukumbushane wakati huo, waheshimiwa wabunge. Sote tumesikia habari ya mitihani ya vyuo vya kati vya afya kuvuja. Jambo hilo ni jambo lisilokuwa zuri, linaweza kupelekea tukapata huduma za afya toka kwa watu ambao unqualified kabisa. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Nyongo, kamati yetu ya kawaida, hebu ikae na Mheshimiwa Waziri wa Afya, mfuatilie jambo hili kujua tatizo ni nini, ili kuona mapendekezo ya jambo kama hili lisijitokeze tena. Mjitahidi mkae kabla ya Ijumaa na tuwekane sawa kidogo kwenye upande huo, tujue shida ni nini na nini inaweza kawa way forward, kwa maana kuishauri serikali.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.